Way of working together. Away from that, the government has suspended sand harvesting along the Tana River in Kindaruma sub-location, Mbeere South, Embu County, following protests by residents supporting the Kiambere Welfare Community-Based Organization. On Monday, the group blocked the road leading to Kiambere Dam. Transport was disrupted and youth set tires ablaze and used large trees to barricade the road, bringing businesses to a halt. Mbeere South Deputy County Commissioner Jacob Mwaura, who held a public meeting at Mutuavere Market, was compelled to suspend the lucrative sand harvesting operations after rival community-based organizations clashed.
Imetoka huko kwetu, inateremka mpaka wapi? Mpaka huko, inapitia kwa mashamba yetu. Kwa hivyo mchanga inakuja mpaka wapi? Karura. Kwa hivyo mchanga si ya Karura. Ukienda kwetu kuna soil erosion imeenda. Juu ya nini? Hiyo mchanga yote ikateremka wapi? Kwa hivyo tunataka tufaidike sisi wote na hiyo mchanga.
Tusifike kiwango chenye wengine wamefika. Sehemu zingine zenye za mchanga hawajakuwa wakitumia hiyo rasilimali ya mchanga kwa sababu hawawezi sikizana.
That association, kulingana na mimi, hawana goodwill na mwananchi wa Kiambere wote, kwa sababu hata ikiitwa ya Karura, kama vile mwananchi amesema hapa, inaongozwa na watu sio wa Karura. Sisi tumefanya due diligence yetu ya kuchunguza na huko ndani kujua ni nini hii na iko na interest hivi na kila viongozi sijui nini, tukapata hata membership ya watu wengine hapo si wa wapi, si wa Karura.
From Embu County, let's head to Kilifi County, specifically Magarini Sub-County, which continues to lead in